Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watu wanne. Wa kwanza ni Mandela Charles miaka 28 mkazi wa Iyunga Mapinduzi. Wa pili ni Evaristo Marcus miaka 37 mkazi wa Izuio. Wa tatu ni Emmanuel Razako miaka 25 mkazi wa Mageuzi, na wa nne ni Ibrahim Nelson miaka 25, huyu ni mkazi wa mji mdogo wa Mbalizi. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya unyang'anyi, wizi na uporaji wa pikipiki. Mtaona pikipiki ambazo wamehusika katika kuzipora, baadhi tumezikamata na baadhi bado tunaendelea kuzifuatilia. Watuhumiwa wamekamatwa Novemba 19 mwaka huu maeneo ya Izuo na Mlima Iwambi katika mji mdogo wa Mbalizi. Na katika msako huo ambao tulikuwa tunaendelea kuifanya, watuhumiwa walipokamatwa waliweza kupekuliwa, na katika upekuzi huo walikutwa na mali ambazo ni pikipiki za wizi zikiwa tano, yani Soleil King Lion isiyokuwa na namba za usajili na T-Beta yenye namba za usajili MC 429 DNS rangi ya blue. Lakini pia kulikuwa na pikipiki nyingine kubwa isiyokuwa na jina yenye namba za kuandikwa kwa mkono, yani plate number T 251 ACP, na pikipiki Sunwell G yenye namba za usajili MC 904 CVX. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ambaye ameibiwa au amepoteza pikipiki anaweza kufika sasa katika kituo cha polisi kwa ajili ya kuja kutambua, lakini na kutusaidia katika swala zima la upelelezi. Watuhumiwa walikutwa na vifaa vile vile vya kufungulia pikipiki ambavyo wanatumia kufungua pikipiki mara tu wanapokuwa wameiba. Lakini pia walikutwa na vifaa vingine ambavyo vinahusiana na hizo pikipiki, kiwepo kiti kimoja cha pikipiki, exhaust moja, kofia ngumu moja na vifaa vya kufungulia pikipiki kama nilivyosema. Na katika mahojiano, kulingana na jinsi ambavyo timu yetu ya makachero iliyokuwa inafanya ufuatiliaji na upekuzi, walikiri kuhusika na matukio ya wizi maeneo mbalimbali. Walitaja baadhi ya maeneo kwamba wamefanya wizi huo maeneo ya Mbalizi, hapa mjini Mbeya, wilaya ya Rungwe, lakini pia wamefanya uhalifu huu katika mkoa wa Songwe maeneo mbalimbali. Bado tunafanya ufuatiliaji tukiwa na timu hiyo na wao wenyewe wakiendelea kutuongoza maeneo walikoiba, ili tuweze kushirikiana na wenzetu wa mkoa wa Songwe na mikoa mingine jirani ambako wanaendelea kutaja, ili tuweze sasa hii kuhakikisha kwamba hii timu nzima au hawa watu wote ambao wanahusika, huu mtandao mzima ambao wanahusika na uhalifu tuweze kukamata, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa matukio kama haya kwenye jamii yetu. Lakini pia tunaendelea kuwahoji watuhumiwa tukishirikiana na wenzetu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa huu wa Mbeya kuhakikisha kwamba tunajua nani mmiliki wa hii pikipiki, na kama pikipiki hii ilinunuliwa dukani basi tujue kama ilinunuliwa dukani na ilifanyiwa usajili, lakini kama la imeibiwa mkoa mwingine basi wenzetu wa TRA waweze kutusaidia ili tuweze kufikia mwisho na kesi ziweze kupata mafanikio. Sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa saba ambao ni Daniel Mligo, huyu ana umri wa miaka 24, mkazi wa Mama Joni jijini Mbeya. Yasini Makonde almaarufu Mchungaji, huyu ana umri wa miaka 30, mkazi wa Mwenge jijini Mbeya. Yona Mwandambo miaka 23, mkazi wa Maendeleo Igurusi wilaya ya Rujewa Mbarali. Mwingine ni Isa Jumanne miaka 44, huyu ni mkazi wa Isanga hapa jijini Mbeya. Na watano ni Deo Livingstone miaka 23, mkazi wa uwanja wa ndege wa zamani hapa jijini Mbeya. Wa sita ni Edwin Mwile miaka 30, mkazi wa Uyole, na wa saba ni Saidi Bahati miaka 25, mkazi wa Ilemi jijini Mbeya. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya uvunjaji wa nyumba, maduka na makanisa kwa nyakati tofauti tofauti za usiku na kuiba vitu kadhaa ambavyo tutavitaja hapo. Watuhumiwa wamekamatwa kati ya Novemba 21 na 22 mwaka huu katika msako ambayo ilikuwa inaendelea na ambayo inaendelea mpaka sasa hivi hapa jijini Mbeya, lakini pia wengine walikamatwa katika eneo la Igurusi lililoko katika wilaya ya Rujewa kule Mbarali katika mkoa huu wa Mbeya. Watuhumiwa baada ya kupekuliwa katika makazi yao walikutwa na mali mbalimbali za wizi Ambazo ni TV aina ya Samsung G inchi 25, inchi 75, TV aina ya Samsung G Samsung inchi 45, TV aina ya Samsung inchi 43, TV aina ya Hisense 2 inchi 43, TV aina ya LG 2 inchi 49 na 65, kavu ni kubwa, na home theater aina ya LG, redio sabufa tatu aina ya Scorpion na Texonic, na nyingine ni Twitter za redio aina ya Sony. Mali nyingine ambazo zilikutwa katika makazi yao wahalifu ni laptop aina ya Apple, HP na Lenovo zikiwa 9. Kulikuwa na kingamuzi cha Star Times, deki mbili aina ya Aboda na Samsung, remote 18 za aina tofauti tofauti za kuoperate TV, feni mbili, bidhaa mbalimbali za dukani, vifaa mbalimbali vya simu, spika kubwa mbili za kanisani ambazo zimeibiwa kwenye kanisa mojawapo la dhehebu ya Kikristo. Sasa watuhumiwa wanaendelea kuhojiwa ili kubaini mtandao mzima ambao umehusika katika wizi huu. Na baada ya mahojiano na timu hii ya makachero ambayo imeundwa katika mkoa wetu ikiongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa mkoa na ikisimamiwa sasa kwa karibu zaidi na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa wilaya na hao makachero ambao wamebobea katika upelelezi na katika upekuzi na katika ufuatiliaji wa taarifa fiche, kwa sababu tunao hao askari katika mkoa wetu. Nafikiri baada ya mahojiano haya naamini pia kama ambavyo wanafanya wanaendelea kufuatilia mpaka kwenye majumba walikoiba, tutawapata pia wale wahanga wa matukio haya. Kwa hiyo na wao watatuelezea jinsi walivyoweza kuibiwa, kama hawakuwepo manyumbani au kama walikuwepo nyumbani nini kilifanyika. Na katika muendelezo wa misako hiyo sasa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya pia linaendelea kuwashikilia watu wengine wawili ambao ni raia wa Burundi ambao ni Ishimwe Jemu, huyu ana umri wa miaka 15, na ni Ndoichima Kemi miaka 16. Wote hao ni wakazi wa mtaa wa Makunguru hapa jijini Mbeya kwa tuhuma za kujihusisha na matukio ya wizi toka ndani ya gari. Watuhumiwa walikamatwa Novemba 17 mwaka huu maeneo ya Kabwe jijini Mbeya. Katika mwendelezo huu ambao tunaosema wa doria ambazo zinafanyika pamoja na misako hapa jijini Mbeya. Kwa hiyo watuhumiwa walikamatwa kwa tuhuma za matukio ya wizi toka ndani ya gari ikiwemo wizi wa fedha taslimu shilingi 400,000. Kwa hiyo watuhumiwa baada ya kukamatwa wamekiri kuhusika na wizi huo toka ndani ya gari maeneo mbalimbali ya jijini Mbeya, na wamekuwa wakifanya hivyo, lakini kwa sababu tulikuwa hatujawapata, taarifa fiche zilipotufikia tuliweza kuwafuatilia, na baada ya ufuatiliaji huo ndipo walipoweza kukamatwa. Kwa hiyo ufuatiliaji unaendelea ili kupata mtandao mzima wa hawa watu, kwanza kujua wametoka wapi, lakini pia tunashirikiana na wenzetu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Mbeya kujua wao kama raia wa nje wameingiaje na kama wana kibali cha kuishi nchini. Kwa hiyo baada ya kupata ushahidi huo wote, nafikiri tutaweza kukamilisha upelelezi na baadaye tutawafikisha mahakamani. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya. Sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya tunatoa wito. Kwanza tunawashukuru wananchi kwa ushirikiano wa kutoa taarifa hizi za uhalifu na uhalifu ili sisi tuweze kuwakamata wale wote wanaojihusisha na uhalifu. Lakini pia jeshi la polisi linawataka wale wote wahanga walioibiwa mali zao kwenye majumba yao wafike katika vituo vya polisi vya cha hapa Central Police Mbeya na kule Mbalizi. Hivi vifaa vilivyoko hapa ni vichache, vingine vimeshindikana kubebwa kwa sababu ya wingi. Kwa hiyo mfike pale wananchi muweze kuvitambua, lakini unapovitambua utuambie namna ulivyoweza kuibiwa ili uweze kutoa ushahidi mahakamani, kwa sababu hatutaishia kukabidhi chombo chako au kifaa chako. Tunataka tuwafikishe mahakamani hao wahalifu wachache ambao tumewakamata. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunazuia tabia hii ya wizi ambayo baadhi ya watu wameona kama ni sehemu ya kipato. Lakini la mwisho ni kuwaomba wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kuwafichua wahalifu wote walioko mitaani ambao Wengine wanafahamika ni ndugu zetu, wengine ni watoto wetu, lakini wengi wanakuja kwenye makazi hayo kama wapangaji. Kwa hiyo niwaombe watu wanapokuja kupanga kwenye maeneo ya kwenu, basi viongozi wa serikali za mitaa watusaidie pia kujua huyu mtu anatoka wapi. Maana walio wengi wanahamia kipindi hiki hapa jijini Mbeya kwa sababu ya kuona mji umekua na maendeleo ni makubwa, kwa hiyo wanataka kujipatia mali kama hizi. Ninavyosema sasa hivi bado timu yetu iko kazini, si muda mrefu pia utaona wataleta vitu vingine ambavyo vimekamatwa, kwa sababu kundi tulilonalo linaendelea kutaja baadhi ya watu na wengine wako hapa hapa mjini Mbeya. Kwa hiyo tuwaombe kwa wale ambao wanahusika kama mafundi pikipiki wajitokeze, kama waliwahi kupelekewa pikipiki kutengeneza pikipiki ya wizi, wajitokeze waje kituo cha polisi kabla hatujawakamata. Lakini kuna watu wameuziwa hizi pikipiki za wizi, na wenyewe wajitokeze wafike katika kituo cha polisi wakiwa na pikipiki zao walizouziwa, ili waweze kuziachia hapa, taratibu zingine zifanyike kabla hatujaweza kuwakamata. Lakini wale wote waliouziwa mali za wizi ambao tayari watuhumiwa wamekwisha tutajia, wengine wana maduka yao, kama wanatusikia kupitia vyombo hivi vya habari leo hii, wajitokeze kabla hatujawakamata, kwa sababu hatutamwacha hata mmoja ambaye ametajwa na wahalifu hawa kwa kushirikiana nao. Kwa hiyo tumegundua kabisa kwamba kuna wengine wanafanya biashara hii hapa jijini Mbeya, lakini wanategemea mali za wizi zinazoibiwa na hawa wahalifu.
Kwa Jumamosi iliyopita tarehe 18 nadhani, mida ya usiku, sikujua ni muda gani waliingia kwa sababu tulikuwa tumelala ndani na familia yangu na mama yangu mzazi pamoja na watoto. Baada ya hapo tunashtuka kwa sababu simu zilikuwa chumbani. Niliposhtuka asubuhi alfajiri kuangalia simu hamna. Kwenda sebleni ikanishtua kwa sababu simu nilikuwa nimeiweka chaji. Kwenda sebleni nikakuta hamna TV, hamna king'amuzi cha Azam, hamna hita, hamna na chakula walikula. Baada ya hapo hawakufungua milango, hatukujua wameingiaje. Kuanza kuzunguka kuamshana, tukakuta wamevunja nondo kwa sababu tuna madirisha ya nondo nyumbani. Wamevunja nondo, waliingilia dirishani na kutoka na hivyo vitu. Baada ya hapo kulipokucha, tukaenda kutoa taarifa polisi kituo cha CCM Ilomba. Tukatoa taarifa zetu, tukaandikisha namba za king'amuzi na nakotokea. Jana mida ya jioni nikapigiwa simu, dada, ulitoa taarifa, uliibiwa kitu gani? Nikasema ni king'amuzi, TV na vitu vingine. Wakasema kesho nije niripoti hapa kituoni, na vitu vyangu kweli nimeviona baadhi. Nawashukuru sana polisi mkoa wa Mbeya kwa kazi yenu nzuri, kwa kweli mmetusaidia kwa sababu wizi umezidi sana huko.
Jina langu naitwa Timothy Aaron Mwantake au Dr. Mwantake au Askofu Mwantake. Ni mchungaji wa International Evangelical Assemblies of God, kwa kifupi IAGT. Naishi Tukuyu, lakini pia nina tawi la kanisa hapo Pambogo Mbeya hii. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 10 niliibiwa spika mbili midi kama hizo, na nikaibiwa bezi moja, na nikaibiwa viti 36 vya plastiki vipya na maiki 4. Baada ya kuibia walivunja mlango. Mlango ni wa chuma, sio kwamba mlango labda wa mianzi. Baada ya kuiba kuvunja ule mlango, ikabidi niende kuripoti kwenye ofisi ya serikali ya kijiji, lakini pia vijana wakaenda, nilikuwa nasafiri, wakaenda kuripoti kituo cha polisi Mwanjelwa. Lakini kwa kifupi, kwa sababu madaktari hatuongeagi mengi, nimshukuru RPC pamoja na jeshi la polisi la mkoa wa Mbeya kwa kufanya kazi kwa umakini na weledi. Tunapowapa taarifa, tulitoa taarifa baada ya kusikia mtu fulani anayevifahamu akatuambia, bwana, kuna mahali kuna spika kama za kwenu niliwahi ziona Ilemi, mkazione. Na mimi nikatuma vijana kisiri kisiri, tusije tukalisumbua jeshi lani la polisi. Nikawatuma mfundi mitambo, wakaenda wakajifanya kama wanataka kununua, wakathibitisha kwamba kweli ni vyombo vya kwetu. Ndio ikabidi warudi tena Mwanjelwa, na Mwanjelwa wakaja tena kase twende Central. Na baada ya hapo jeshi la polisi alikuchelewa, huyo dalali akakamatwa, na baada akasema amehusiwa na mchungaji Festo, na mchungaji naye amekamatwa asubuhi ya leo, wapo hapa ndani. Kwa kifupi, nilishukuru jeshi la polisi, muendelee kufanya kazi hiyo njema na muendelee kutenda haki. Mungu atawabariki na kuongeza miaka mingi.
Amin.
Zaidi ya yote ataongeza na vyeo.
Amin.
Zaidi ya yote mtabarikiwa duniani na mbinguni pia.
Ilikuwa tarehe 13 Sisi tumelala, mtoto binti wa kazi ndo anaamka anasema mama TV hamna. Kuja kuangalia kweli TV hamna. Kwanza kuangalia maua, yani vitu vingi wametuibia kwa ufupi. TV yetu ilikuwa Amsez, sijui anasema hivyo, mimi sijui vizuri. Na redio na spika, ila spika tumeziona mbili, bado vingine. Redio bado hatujaiona, ila TV ni hiyo hapa tumeiona. Na remote yake tumeviona. Tunashukuru sana jamani jeshi la polisi.
Maana mimi niliwaambia huyu aliyeiba hii msalaba na kukanyaga kwenye malango ya kwangu, hakika vitu vyangu nitavipata bila kutumia jasho. Na kweli mnamo tarehe 3 mwezi wa 10 nilipata message kwenye simu ambayo ilionyesha kuwa king'amuzi changu kimenunuliwa na namba fulani. Nilivyoipata, kwa kweli jeshi la polisi Mbeya walinipa ushirikiano mkubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu ndo atakayewalipa. Kwa hiyo kwa kweli mimi kitu ambacho kilikuwa kinaniuma kuliko vyote ni huu msalaba pamoja na rozari na mshumaa ambavyo vilikuwa sebuleni. Walifungua TV. Mimi kwanza hiyo siku tarehe 15 naamka saa 11 nilikuwa najiandaa kwenda kanisani. Sisi huwa tunakuwaga na masifu asubuhi saa 12. Naingia sebuleni naangalia msalaba sijauona, ndio kitu cha kwanza kwanza nani maana nao chumbani na sebuleni. Kuangalia siuoni. Kwa kweli nichanganyikiwa, lakini nikawa sikupaniki sana, nikasema huyu aliyeingia yamkini siku yake ya wokovu imefika. Kwa hiyo naomba sana Mwenyezi Mungu, acha niende kusali, nimwombe Mungu huyu aliyekanyaga yamkini 40 yake imefika, hakutarajia kuwa ameingia kwenye mboni ya Bwana Yesu. Nilienda kanisani kwa ushujaa kabisa bila kupaniki. Nikawaambia baada ya kutoka kanisani kaja nikaripoti kituo cha Ilomba kuwaambia jamani, mimi nimeibiwa msalaba, kuna rozari ilivaa kwenye huu msalaba, alafu kuna mshumaa pembeni, TV yangu imeondoka, microwave imeondoka, kuna hiyo redio ya Sony imeondoka. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, huyu aliyekanyaga malango hii hakika nitampata. Na ndio maana hiyo siku tarehe 3 mwezi wa 10, mwezi wa 11 nilipopata hiyo message nikakimbilia kwenye wakala wa Azam. Azam akanipeleka kwa wakala Maranatha ambaye ndio lisajilia ving'amuzi kuona namba ya mtu aliyenunua. Bahati tukakuta ni mtu mmoja anaitwa Edson Denjela, yuko Uyole. Kumbe ni mama, polisi walifuatilia, tukakuta kumbe huyu mtu, huyo mama ana mkwe wake anafanya biashara ya M-Pesa, yuko maeneo ya huko Luila, sijui Luila. Lui, eha. Sasa yule dada alikuwa ameolewa na huyo kijana ambaye anafanya biashara ya uwakala kutumia simu yake. Sasa ndo akatuletea huyo kijana ambaye alikuwa amenunua king'amuzi. Kwa mimi kupitia king'amuzi kwa jeshi la polisi ambao walienda kumsaka, tukampata huyo kijana, ndo kutuletea huyo mtumishi ambaye anahubiri, ambaye ndo alinunua hicho king'amuzi kwa kijana anaitwa Daniel, ambaye sasa ndio yani ametesa sana huyu mchungaji, vinginevyo tungekuwa tumepata.
Okay, labda kwa kifupi sasa tuelezee, unashukuru jeshi la polisi unalishukuru?
Ndio ninachotaka kusema ya. Jeshi la polisi kwa kweli mimi nalishukuru kwa kazi kubwa, ushirikiano nimewapa 100 kwa 100, na ndio maana wenzangu wa Sai waliweza kupata msaada mkubwa kupitia huu msalaba ambao ndio ulioniletea neema yote pamoja na king'amuzi. Nikushukuru sana kiongozi, niwashukuru sana vijana ambao wamefanya hii kazi cha kuwalipa simu.